Labda tu niendelee kusema kwamba kwa kweli bado tuna tukio lingine ambalo limetokea jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024, ilikuwa majira ya saa 9 usiku. Hii ni kule Kijichi Ngurueni, shehia ya Mbuzini, mkoa Mjini Magharibi. Mtu aitwaye Masaka Juma Masaka, yeye ana miaka 40, ni Mnyamwezi, anaishi hapo Kijichi. Yeye alirudi nyumbani kwake akakuta familia yake ipo, chakula kimeandaliwa. Unajua kina mama mimi naonea huruma. Chakula kiko mezani, amelewa, akaamua kujichotea chakula kingi. Ule ubishi na mama, watoto hawajala. Akakasirika, akaendelea na hasira, ameingia ndani saa 9 usiku 8, akaamka akaanza kumshambulia ule mkewe. Akamshambulia kwa kitu kizito kichwani. Bahati mbaya yule mkewe kapoteza uhai. Mtoto wake wa kike alienda kujitahidi kumwokoa mama yake. Na mama kwa kweli tuwaombee. Wakati mwingine mnakaa na watu wa ajabu. Akaenda akamshambulia yule mama, yule mama akafariki dunia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mama yule alifariki kwa mazingira ambayo kwa kweli alipashwa alee watoto wake. Lakini alivyo ajabu na yeye mwenyewe sasa. Leo amekutwa saa 12 asubuhi, amerudi jirani nyumbani kwake, amekutwa kwenye mfenesini amejitundika, amefia pale. Yaani kama wale watoto wabaki na shida. Kwa hiyo mazingira ndio hayo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme tu wananchi wa Zanzibar waone matukio yaliyotokea haya mauaji yako katika mazingira hayo. Unakuta mwingine ni mwizi, ameiba, wale wananchi ambao wamekosa ustahimilivu, uvumilivu, zile 4R hawakuzifuata, wakaamua kumshambulia yule, wakamuua kwa kosa la kuiba pikipiki. Lakini mwingine ni hao wenye matamaa yaliyopitiliza. Mtu unakuta amemwona mtu ana vihela vyake, anaamua kumshambulia ili avibe vile vipesa. Lakini na lingine ni hili la watu wanaotaka kujifanya mapolisi, wakishia nao wanaoandika watu wa wanaojiandikia. Wanataka kujifanya mapolisi, wanaenda wana. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenye hili la watu wanaojifanya mapolisi, ukiambiwa unakamatwa na mtu anasema ni polisi, mwambie nionyeshe kitambulisho. Ukiona anaendelea, mwambie bwana, mimi kama hunionyeshe kitambulisho napiga kelele kwamba unaniteka. Msikubali watu, wananchi wasikubali kukamatwa kamatwa tu na kuambiwa mimi ni polisi. Ziko kanuni na taratibu za kisheria za kukamatwa. Wasio wepesi na warahisi wa kukamatwa. Hili limekera sana kwa sababu unaingiza chombo ambacho kina weledi na uadilifu wa kutosha.